Nana, namshukuru Mungu. Tuna changamoto ya mgonjwa niliyokuwa naye, mjukuu wangu anasumbuliwa na sickle cell. Hapa nilipo sina uwezo wa kumhudumia kuanzia huduma aliyopangiwa. Alianza kuumwa toka mwezi wa pili mpaka hivi sasa hivi bado anaendelea kuumwa. Tulilazwa Mlala kuongezewa damu na kutoka pale kupelekwa mkoani. Kutoka mkoani basi wakatupa rufaa ya kwenda Dodoma. Sikuwa na hali ya kumfikia huko. Kwa kweli mtoto huyu bado anaumwa na hivi sasa hivi hali yake kwa kweli haipendezi, hiyo hali imemrudia. Kwa hiyo Wasamaria wema waliokuwepo Tanzania
na nje ya Tanzania,
na nje ya Tanzania, kwa hiyo tunaomba msaada wenu ili tupate kumsaidia mtoto huyu Shuraia Muwazi, anaendelea kuumwa na sickle cell, haoni macho, anaumwa macho, mikono, miguu, hatembei. Mnavyomuona miguu yake, mikono yake, uso wake sasa hivi hawezi kushika chochote, na macho anaendelea.
Basi
Kwa hiyo sina uwezo wote.
Namuumiza. Pole bibi, pole Suleya, pole pole, basi pole, utapona.
Kwa wale waliogusika, basi tunaomba watusaidie, hatuna uwezo wowote. Hapa nilipo, hata nyumbani kwangu sina hali. Mume wangu yuko Muhimbili, anaendelea kuumwa, ana tezi dume, kisukari, paralaizi. Kwa hiyo anaendelea na huduma kule, anaendelea na huduma hiyo. Kwa kweli sisi tuna hali ngumu sana, kwa hiyo tunaombeni mtusaidie. Mi kwa haya machache naomba niishie hapa.
Unatokea wapi? Sema unakotokea.
Natokea Galapo, naitwa Amina Hussein, mjukuu wangu Shuraia Muazi.